Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, na kutumia tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo za trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Harmonize, Konde Boy Mjeshi akiwa na Skales, ni msanii kutokea huko West Africa, aliweza kuja siku ya jana na akawa amefikia kwake Konde Boy, na nahisi kutakuwa na project, sijui ni wasanii hawa. Na Harmonize ni msanii ambaye pia anapenda sana kuwa na company na wasanii kutoka Nigeria, Ghana, huko wapi, watu wa West Africa kule, huwa anapenda sana kuwa nao karibu sana Harmonize. Na kafika msanii huyu Skales na wakaenda kupata msosi kidogo. Sasa Harmonize anamwagika yai pale, anaongea Kiingereza, watu wamemkataa, wanasema kwamba Kiingereza chenyewe hicho bana, anaendeshwa na moshi. Jamani wa Tanzania, kwamba Widi ambayo amesema atatoa mwezi wa 12, masuala ngoma inayohusiana na bangi ndio inamuendesha hapo Harmonize, sio yeye. Kwa sababu ukiangalia mkononi pia kashikilia fegi pale, kashikilia sigara hapo nini, kwa anapiga mdogo mdogo huko anapiga Kiingereza cha kutosha. Hebu tuangalie kwanza hiyo video ambayo kaiposti Harmonize, lakini kuna page moja pia hapo ikawa imechukua, watu wanatoa maoni yao hapa ya kutosha sana.
The human being and we are. There's no way we can skip that. So when we have a beautiful moment like this, let's enjoy, let's drink our Hennessy, let's eat our food, let's enjoy the weather, and that's life, man.
Cherish it.
In a sad moment, we're gonna cry, we're gonna be like, we're gonna miss this, you feel me? So I'm so glad to everybody here around me.
Yes, sir.
You guys are my family, and I'm so happy you guys are here. And I'm looking forward to spend more days and months, years together. One love. Cheers to everybody.
Cheers.
The human being and we are. There's no way we can skip that. So when we have a beautiful moment like this, let's enjoy, let's drink our Hennessy, let's eat our food, let's enjoy the weather, and that's life, man.
Cherish it.
In a sad moment, we're gonna cry, we're gonna be like, we're gonna miss this, you feel me? So I'm so glad to everybody here around me.
Yes, sir.
You guys are my family, and I'm so happy you guys are here. And I'm looking forward to spend more days and months, years together. One love. Cheers to everybody.
Cheers.
Kapita kuangalia hiyo video. Harmonize ana flow Kiingereza sana vizuri, na watu wengi waga wanamkubali, wanasema kwamba kibongobongo tu kwa wasanii wa Tanzania hakuna msanii ambaye anamfikia Harmonize kuongea Kiingereza. Yani walio wengi hatuwasikii, ila Harmonize mara nyingi utamuona anaongea Kiingereza nini vitu kama vile. Wapo ambao wanaongea lakini kina Diamond Platnumz wanaambiwa kwamba hawezi akamfikia Harmonize, kina Alikiba wengi kwa Harmonize, lakini kwa madada wapo wengi, madada wanaongea Kiingereza bana, ni hatari. Zuchu nimsikia bana, alikuwa anaongea Kiingereza alipokuwa anachukua tuzo ya Afrima. Isia aliflow mtoto wa kike yule ana flow, lakini wa kiume bana ni wachache sana ambao wana flow Kiingereza ambacho kimenyoka. Ni wachache sana, ni wachache mno. Sasa huyu hapa kaja akasema kwamba jeshi akiflow Kiingereza kimenyoka kama nini. Wanasema kama English hiyo hata mtoto wangu anamzidi, asiete bangi zake hapa. Kiingereza chenyewe cha mchongo hicho. Wanasema kwamba chuki tu, una lolote wewe, mtoto wako aingie hapo. Wanasema kwamba ukiangalia sura yake kwa makini utagundua he is selfish, yani ni binafsi sana huyu mwamba. Kwamba ukimwangalia kwa makini utagundua Harmonize ni binafsi sana. Sema wewe ni mjinga tu kama kina Baba. Wasema koma kabisa, mbinafsi alishakunyima nini? Au ulimtaka akaukataa, unajifanya wanasema kwamba asa sake watande atasemapo young. Okay, anasema kwamba angekuwa ni Asake wa Tandale atasemapo yagogo frein angarabi fan. Angekuwa ni Asake wa Tandale angesema yagogo friend agarabi fan. Jamani, Harmonize anaongea Kiingereza kizuri sana. Yaani hakuna wa kumfikia kibongobongo. Jamani hapana, Watanzania wanaongea Kiingereza jamani. Kwamba Harmonize ana flow Kiingereza kuliko Watanzania wote. Jamani hapana. Kuna kina Wema Sepetu, madada, kuna watu wengi, mimi pia tupo wengi sana ambao tuna flow Kiingereza ambacho kimenyoka, wengi sana. Wasema sasa ndugu yetu Diamond hapo ndo haelewi hata kidogo. Yaani Diamond angekuwa ni yeye, mambo angekuwa ni mvurugano. Wasema agaregaga, agaretiga. Sasa kwa mtazani kazaliwa kwa Baden, jamaa anaongea Kiingereza cha Kimarekani kimenyoka sana ise. Mzee baba, hongera sana ise kwa yai na kupa big up sana. Wasema jamaa jitahidi sana, siri hamu anajua angeli, yani tena imenyoka sana. Wasema kipo kwenye damu niulizeni mimi. Kipo kwenye damu niulizeni mimi.
Wanasema kwamba Konde anaongea kizungu kama Kimakonde, akwami kwami kama kina Naniu. Diamond hawezi kuingia kabisa. Kwamba Konde Boy Kiingereza anachokiongea ni kama vile Kimakonde, yani kashakizoea, hakwami kwami, I got this, I got what, I got here, I got there, inside, outside. Hata mimi sitacheka kijakwama. Unasema kwamba umeona yani mshikaji anajua Kiingereza kweli. Yani sometimes anatema yai aibu naona huku mimi. Yani anaongea Kiingereza hadi sio poa. Wasema kuna kitu hamuelewi hapo, mwamba sio yeye, ni bangi tu hapo. Yani kizungu hakuna cha kizungu wala kizungumkuti. Bangi ndo inaongea. Wanasema kwamba nimeweka subtitle niko nacheka hapa. Unasema kwamba ukiwa na harusi au send off, okay? Unasema hapo tumbaku imepanda kichwani. Sidhani kama ni yeye huyo jeshi anayeongea hayo. Akisema utasikia Asake Watandale Izea. Haya bana. Unasema kwamba jamani, ila yai limenyoka sana, mwamba anajua. Kwamba mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Yai analijua. Yai analijua haswa. Wasema jamaa anajua kama wao basi. Du, huyu mjuaji sana. Harmonize anajitahidi sana kwenye swala la Kiingereza. Nampa big up sana kwenye vitu vingine, lakini anazingua. Lakini kwenye swala la kuongea Kiingereza anatuwakilisha. Inaonekana wasanii wetu wote wanajua Kiingereza kupitia Harmonize, anatuwakilisha vizuri sana. Kwamba wasanii wa nje watakuwa wanasema kwamba Tanzania wanaongea Kiingereza baada ya kumsikia Harmonize anaongea Kiingereza hicho, kumbe ni tease, yani walio wengi hakuna kitu, yani Kiingereza ni changamoto kwao walio wengi, lakini kupitia Harmonize anatuwakilisha vizuri. Wasema kwamba da, kweli Kiingereza kimenyoka sana. Wasema kwamba ukivuta bangi vizuri halafu kasema ongee Kiingereza, basi Kiingereza kinakuwa ni kizuri sana kama cha Harmonize. Yani Harmonize Kiingereza chake kimenyoka sana, yani kimesimama mahali pake. Uweza kwambia atuambie Kajala yuko wapi ndo tujue haya mambo ya Kiingereza. Sisi hatuna shida na Viingereza vyake. Wanasema hii ni weird language, yani ni lugha ya bangi. Yani Konde Boy akivuta bangi Kiingereza chake kinakuwaga kimenyoka sana. Hebu muangalieni macho tu, akiwa anaongea anabinyabinya macho kama anataka kusinzia, ndio jue bangi imempanda, bangi imekolea. Wanasema kwamba akaongee na Kajala, sisi hatuna shida naye. Akaongea na Kajala. Wanasema kwamba hii ni bangi tu, hakuna cha Kiingereza wala nini. Bangi imempanda ndio maana ana flow hivyo. Bila bangi hapo hawezi kuongea. Kwanza waga na aibu sana asipovuta bangi. Harmonize anakuwaga na aibu mno asipovuta bangi. Wanasema kwamba hakuna cha Kiingereza, atuambie kwanza Kajala alishia wapi ndio tujue tunamsaidiaje. Vinginevyo bado kesi iko pale pale. Bangi zinamsumbua. Bangi zinamsumbua. Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana. Wewe sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini na step nao, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya Tugeza Online, basi usisahau kusubscribe kujihakikishia kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo. Unagusa maandishi yaliyo subscribe, baadaye tutatokea alama kengele, unaigusa pia mara moja. Hapo unakuwa umejihakikishia kabisa umetani on notification. So kila sisi tunapokupostia huwa unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata update zote kwa wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.